Ni moja kati ya kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani. Kambi ya Daadab kaskazini mashariki mwa taifa hili. Ingawa kambi hiyo imekuwekwa kwa zaidi ya miongo miwili sasa, ni wazi siku zake zinahesabika, hususan kufuatia tangazo la hivi majuzi la serikali.
There comes a time when we must think primarily about the security of our people. Ladies and gentlemen, that time is now.
Leo serikali imetilia mkazo kauli hiyo na kusema kuwa shughuli ya kuwarudisha nyumbani wakimbizi wa Kisomali ambao ndio wanaochangia idadi kubwa kambini hapo itaanza Julai mosi mwaka huu.
We have agreed as a country that the people living inside that camp shall leave. So it means moving people from that camp to their country called Somalia.
Tangazo hilo limewaacha wakimbizi wengi na maswali chungu nzima, huku baadhi yao wakisisitiza kuwa hawako tayari kurudi nyumbani kwa sababu za kiusalama. Wanafunzi nao wanaosoma kambini hapo wakiwa na wasiwasi mkubwa wa kukosa kuandika mtihani wao wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4 mwaka huu.
Actually, when I heard that there will be arbitration, and within this year, at the end of this year, then actually I feel frustrated.
Hii ni katika hali ambayo Rais Uhuru Kenyatta amezungumza na mwenzake wa Marekani Barack Obama kwa njia ya simu, ambapo wawili hao wamesisitiza umuhimu wa kushirikiana hususan katika suala la wakimbizi. Kwenye mazungumzo hayo, Rais Obama amemhakikishia Rais Kenyatta kuwa Washington itaisaidia Nairobi katika mchakato wa kuwarudisha nyumbani wakimbizi kutoka kambi ya Daadab. Zoezi hilo linatarajiwa kukamilika kabla ya kumalizika mwaka huu wa 2016. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.